Miradi ya maji, tuna miradi ya umeme, nayo tunaisukuma ili wananchi waweze kupata maji safi na salama, na karibu vijiji vyote vipate umeme. Na swala la mtu kwenda kutafuta umeme akaambiwa nguzo nunua mwenyewe tulikomeshe kabisa. Tunataka kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme kwa gharama nafuu. Leo la mwisho nitazungumzia mambo ambayo yanafanyika hivi sasa ambayo mimi nayaita kwa kweli ya uhujumu uchumi. Wenzetu wanaweza kawa wanadhani wanafanya wizi tu wa kawaida, lakini kwa kweli wanahujumu uchumi mzima. Mtakuwa mmepata taarifa jana tu, kuna watu wamekwenda katika eneo la Bumbwisudi ambapo kuna visima ambavyo ndio vinaleta maji mjini Unguja yote hii. Watu wameiba waya zile tunaita kopa waya, waya za shaba zile, kwa ajili ya labda kwenda kuuza au pengine ni uhujumu tu. Kabla ya hapo, eneo la Daraja Bovu watu walitoa waya hizo hizo kwenye taa zote za barabarani. Sasa hivi pale hakuna taa, giza. Lakini baya zaidi, watu hawa sasa wamehamia kwenye visima vya maji, wanaenda kukata nyaya, nyaya zenyewe fupi tu, lakini visima vyote havifanyi kazi. Huu ni uhujumu uchumi. Sasa leo nataka nitoe agizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Hawa watu wasakwe, wakamatwe, wapelekwe mbele ya sheria kwa kosa la uhujumu uchumi, kwa sababu wao wamechukua nyaya chache pale, lakini wananchi wengi wanakosa maji. Wao wanachukua nyaya chache pale, lakini mji mzima unakuwa giza. Hawa ni lazima sasa tupigane vita hivi vya uhujumu uchumi. Na natoa agizo kwa vyombo vya ulinzi na usalama, hususan hizi idara za SMZ, kuhakikisha maeneo haya nyeti kama ya maji na umeme sasa yanalindwa na vyombo hivyo badala ya ulinzi wa kawaida. Kwa kweli hali hairidhishi. Nimesikitika sana kusikia watu wamekwenda kuchukua nyaya ambazo ndio zinatoa umeme kwa pampu za kuleta maji katika mji mzima. Hili sasa lazima lishughulikiwe ipasavyo. Mara ya mwisho wakati walivyoiba nyaya za taa za barabarani kule Daraja Bovu, kuna kiwanda, kuna sehemu ghala lilikamatwa na nyaya hizo. Kulikuwa kuna nyaya, wao wanasema wananunua vyuma chakavu, lakini ikiwemo nyaya. Hawa watu baada ya muda nasikia kiwanda kile kilifunguliwa. Nataka sasa niseme, atakayekamatwa yoyote, awe ni yule aliyekamatwa kwa kuiba zile waya, awe aliyekamatwa kwa kununua zile waya, hawa wote washitakiwe kwa uhujumu uchumi. Na ikikutikana kuna maeneo kama hayo, yafungwe, yasifunguliwe tena, wanyimwe kabisa vibali, kwa sababu huku tunakokwenda sasa ni kubaya. Watu hawaoni tabu kuchukua nyaya ambayo hata mita 100 haifiki, lakini watu wote mjini huku tunakosa maji kwa sababu ya wizi kama huu. Sasa sina uhakika kama kweli ni wizi au kama sasa tunahujumiana. Ndio maana nasema sasa ulinzi ufanywe na vyombo vya ulinzi na usalama, na hatua kali zichukuliwe dhidi ya watu.